Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi.
Samueli wa kwanza sura ya 30 wa 4 pamoja na wa 6, mahali ambapo Biblia inasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Ziklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Ziklagi, nao wameupiga Ziklagi na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 6. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba wapigwe, wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisoloneka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu kwa Bwana Mungu wake.
Ndugu zangu wapendwa, tumesoma kwenye maandiko Samueli wa kwanza, ile ni sura ya 30 mstari wa kwanza na watatu. Tunamwona mtumishi wa Bwana Daudi amekabiliana na shida. Haleluya, haleluya. Na angalia namna ambavyo Daudi analichukulia lile jambo. Amekuta watoto wameibiwa, amekuta wake zao wameibiwa, amekuta magara ya vyakula yameharibiwa, amekuta miundombinu imeharibiwa, amekuta kila kitu kimekuwa kibaya. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Daudi na askari wenzake wakalia sana, hata wakakosa nguvu ya kuendelea kulia. Wakalia sana hata wakakosa nguvu ya kuendelea kulia. Lakini mstari wa 6b Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Sasa angalia alivyojitia nguvu. Alivyojitia nguvu, akajua hawa askari ni wabaya, hawa maadui ni mabaya, hawa waliotuvamia ni wabaya. Akachukua watu wengi 600, akasema nitawafuata nikapigane nao kwa neno la Bwana, ili ya kwamba nirejeshe mali, nirejeshe watoto na nirejeshe ustawi wetu. Kwa hiyo jambo la kwanza alilofanya, hakulichukulia kirahisi jambo. Ndugu zangu wapendwa, matatizo mengi hayana majibu kwa sababu hatuchukulii kwa uzito. Yako mambo mengi katika maisha hayana majibu, yameonekana hayana majibu, na yamekaa yakitesa, yamekaa yakiumiza, yamekaa yakirudisha nyuma, kwa sababu tumeyachukulia kiwepesi, hatujayachukulia kwa uzito. Na shida za watu wengi ziko hapo, wanachukulia jambo katika mianzo yao kiwepesi, hawachukulii kwa uzito. Ndugu zangu, lazima tukwepe majaribu ya kuyachukulia mambo kwa urahisi rahisi. Yanapoonekana yanaonekana ni ya kawaida, lakini kule yanakoenda yanajenga msingi wenye uharibifu baadaye.
Na tutaona kwenye Biblia yale mambo ambayo yalionekana ni ya kawaida, lakini baadaye yakajenga mizizi, yakakita, yakaleta uharibifu.
Hata Yesu anaongea, anasema jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Mnakumbuka hayo maandiko, watumishi wa Bwana? Jihadharini na chachu ya Mafarisayo, maana chachu kidogo inachachua donge nzima,
Wale ambao wanatengeneza mikate wanajua, wanawekaga amila kidogo sana, lakini amila kidogo inachachua sufuria nzima.
sufuria nzima.
Niseme neno moja ya kwamba shida ni kama mimba. Shida ina tabia ya mimba. Unajua wiki ya kwanza ya mimba unaweza ukawaficha wazazi, ukalificha kanisa,
Ukajificha mahali pa kazi. Wiki la kwanza,
Haleluya, watumishi wa Bwana. Siku zinaenda, wiki la pili, baadaye dalili za mimba zinaanza.
mara kichwa, mara unaanza kuchagua vyakula. Ulikuwa unapenda nyama zenye mchuzi, sasa unataka za
kukaangwa tu. Mara hata nyama zilizokaangwa kwenye mafuta hutaki, unataka nyama za kuchomwa kwenye moto wa mkaa kabisa ule. Yaani huamini mafuta, unataka moto wa kabisa wenye mkaa. Mara hutaki, unaendelea kujionyesha, mimba inakuwa. Mara hutaki, tayari ulikuwa unapenda machungwa, unataka ndimu. Yaani ukiziona ndimu hata usiku unaamka. Mara ndimu zimeisha. Baadaye unakaa jirani na ukuta, nyumba zilizojengwa na udongo, unakwangua kinyuma nyuma, unaangalia kulia na kushoto, hakuna mtu, unabugia mchanga. Yaani unaangalia ukuta umelika, limekuwa shimo, kumbe kuna jamaa mmoja mjamzito huwa anaenda na kwangua, anapenda kula udongo. Mimba inaendelea kukua. Ulikuwa umevaa sketi, unakuta sketi tayari imeanza kugoma. Baadaye mimba hiyo kila moja naona. Nataka nikwambie ndivyo shida zilivyo. Mimi nikutie moyo katika ibada hii ya pili ya kwamba usifiche matatizo, usifiche ugonjwa, usifiche vita, usifiche mateso katika jina la Yesu, maana hizo shida zinakuwa. Ilianza ikiwa dogo, baadaye itakuwa, baadaye itakuwa, baadaye itakuwa dhahiri. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba njoni ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi mzigo ambao unao, haijalishi shida uliyo nayo, jiweke wazi kwa Bwana. Mwambie Yesu, nina shida hii. Mwambie Bwana, nina shida hii. Ni kweli kwamba ugonjwa huu hakuna anayeujua. Ni kweli ya kwamba dhambi hii hakuna anayejua. Ni kweli ya kwamba vita hii hakuna anayejua, lakini ninaleta kwako Bwana Yesu. Niko wazi mbele zako, ninafunga na kuomba. Ninataka e Bwana, ingilia kati katika shida hii, wala si dharau ilivyo. Naijua baadaye itaniaibisha, naijua baadaye itaniua. Na kuja kwako Bwana unisaidie. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba ukilichukulia jambo kwa uzito, Bwana atakutokea katika jina la Yesu. Bwana atakuponya katika jina la Yesu. Bwana atakuinua katika jina la Yesu. Utabadilishwa kwa namna nyingine tena. Usichukue mambo kwa wepesi. Mpendwa, usichukue mambo kwa wepesi. Yaani jambo linaanza kirahisi rahisi, unaliona ni la kawaida, lakini baadaye ni hatari kwako. Umeanza kukosa maombi, hujisikii hamu ya kuomba, unaona ni kawaida tu, lakini baadaye ni hatari kwako. Umeanza tabia pengine ya kutokuja kanisani, unaona ni kawaida tu kubaki nyumbani. Limeanza jambo dogo, lakini baadaye ni hatari kwako. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, ile Mithali 28 mstari wa 8, Mithali sura ya 29 mstari wa 8, watu wenye dharau wanaochukulia mambo kirahisi rahisi.
Wanaozichukulia shida kirahisi rahisi wanawasha mji mzima moto. Shida ulionayo inaweza kuwa kwa sasa ni yako, lakini baadaye ikaathiri familia, ikaathiri taasisi yako. Ugonjwa ulionao unaweza ukawa sasa ndio kawaida, lakini baadaye ukaathiri ukoo mzima. Vita ulivyo navyo unaweza vikawa kwako ni vidogo, lakini baadaye vikaathiri familia nzima. Biblia yangu inaniambia Methali 29 mstari wa 8 ya kwamba hawa watu wenye dharau, watu wanaochukua mambo kijuujuu, wanaweza wakawasha mji mzima moto. Unajua ukikutana na kiberiti, kale kaunjiti ka kiberiti,
Yaani utakaangalia alafu
utakadharau kale kaunjiti wa kiberiti,
utadharau kwamba haka ndio katachoma nyumba. Jamani,
katachoma nyumba haka, haka ndiko katawasha msitu, kaunjiti ka kiberiti, unadharau. Lakini nataka nikwambie, ukiwasha ule unjiti wa kiberiti, ukiwaangusha kwenye manyasi, mlima Kilimanjaro wote unaungua, nyumba yako yote inaungua, mji mzima wote unaungua. Usichukulie mambo kiurahisi. Katika Biblia kuna mtu mmoja aliyeingia ndani ya shida kwa sababu anayachukulia mambo kwa urahisi. Je, unataka kumjua huyo? Kama unataka kumjua, nyosha mkono. Mtu ambaye alichukulia mambo kiurahisi, baadaye akaingia kwenye shida ya ajabu sana. Mtu huyo anaitwa Daudi. Na huyu Daudi, ile moja Samueli sura ya 30 mstari ule wa 6, pale anaposema naye Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Ilitokea baada ya kuchukua mambo kirahisi rahisi. Aliacha mji wote pamoja na jeshi lake nzima, wakaenda kwa Wafilisti, wakasema wajiunge na Wafilisti ili kupigana na adui wengine. Kwa hiyo aliona nyumbani hakuna shida, nyumbani hatavamiwa, nyumbani maisha ni mazuri, wake zetu watakaa vizuri, watoto wetu watakaa vizuri. Aliyachukua mambo kirahisi rahisi. Hata Biblia inasema wakati mdhanipo kuna amani na shwari, ndipo uharibifu unapokuja. Na ndio maana Yesu anasema kesheni, maana yake msifanye mambo, msiyachukulie kirahisi rahisi. Everything has to be taken with serious motive. Kila kitu lazima kichukuliwe kwa uzito.
Daudi alipoondoka
akakuta mji umevamiwa, wake wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, maghala ya chakula yameharibiwa. Daudi akaingia kwenye shida. Lakini tunamuona Daudi anachukulia tena mambo kirahisi rahisi, akiwa na mkuu wa majeshi kwa jina la Joab. Biblia inaongea juu ya Joabu ya kwamba Joabu alikuwa ni mtu ambaye ana tabia ya kuwa kivyake vyake. Kiingereza kinasema he had an independent spirit. Alikuwa na tabia ya kujifanyia maamuzi yake yake. Jambo hili Daudi anaweza akasema lisifanyike, lakini yeye akalifanya. Jambo hili Daudi anaweza akasema mtu huyu asipigwe vita na kuuawa, lakini yeye anaua.
Na Daudi akachukua kirahisi rahisi, lakini baadaye mambo yakawa mabaya.
Joabu anaanza kujitegemea wakati Daudi anapatana na Abineri ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi. Anapatana na Abineri ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi enzi za Sauli, na ambaye moyo wake alimpenda Sauli. Unakuta ya kwamba anamega mji fulani, Abineri anakaa nao huko. Anaingia Daudi anakuta Abineri ana mji mwingine, na anampata Yoabu yuko upande wa Daudi. Abineri yuko kivyake, Daudi yuko na Joabu wako kivyao. Daudi akasema ngoja tupatane na Abineri. Walipopatana na Abineri wamemaliza kesi zote na tofauti zote.
Joabu akatoka alikotoka, akamwita Abineri,
akamuua bila ya mapatano ya Daudi. Na Daudi hatuoni anafanya jambo lolote, ananyamaza kimya.
Chukulia mambo kirahisi rahisi. Na huyu Joabu ndio baadaye aliyekuja kufanya vitu vya ajabu. Nini? Kuchukua mambo kirahisi rahisi. Yako mambo katika maisha unayachukulia kirahisi rahisi. Mimi ninataka niongee na mtu mmoja siku ya leo anayeimanisha mambo anayoyafanya, anayochukulia uzito mambo anayoyafanya. God is working with serious people. Mungu anafanya kazi na watu wanaoimanisha mambo. Na mimi ninataka katika ibada hii ya pili atokee mtu mmoja ambaye anasema, mchungaji, sitachukulia mambo kirahisi rahisi. Kila jambo ninaloliona litakuwa ni dalili ya jambo fulani baya, hivyo nitapambana kabla halijakuwa. Ninataka upambane nalo katika jina la Yesu. Pengine unasema yako magonjwa ambaye ni sehemu ya ukoo wangu, mimi ninataka ukatae katika jina la Yesu. Pengine unasema nyumbani kwangu kutokuolewa ni kawaida, nataka ukatae katika ibada ya pili. Pengine unasema umasikini kwetu ni kawaida, leo nataka ukatae katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Chukulia mambo kwa uzito. Anatokea jamaa moja Absalom. Absalom alikuwa, Biblia inasema alikuwa ni kijana handsome.
Alafu nashangaa wanamsifia nywele, wanasema alikuwa na nywele nzuri Absalom, ndefu. Lakini angalia, kuna vitendo Absalom alifanya, Daudi akachukulia kiurahisi tu, akapindua ufalme, akaendelea kuishi maisha ya kivyake vyake, akataka kumtoa Daudi kwenye ufalme.
Daudi anawaita askari, anawaambia jameni, Absalom ni mwanangu wa kwanza, naomba mkimshika msimuue, mumwache tu jamani, mumbembeleze mwanangu aje, anafuga donda ndugu.
Alikuja kuletewa aibu mbaya Daudi, mbaya sana ndani ya nyumba, mbaya sana kwa mke, mbaya sana kwa watoto, mbaya sana kwa familia. Kwa nini? Aliyachukulia mambo kwa urahisi. Kuna mambo katika maisha yanaweza kuwa unayaona katika familia au unayaona wewe mwenyewe ukiwa kivyako, unaona kuna mambo hayako vile ulivyokuwa unatarajia yawe. Unaona mwondoko wako na upendo wako kwa Mungu na mahusiano yako na Mungu, unaona yako tofauti, lakini unayachukulia kiurahisi rahisi tu. Pengine uko hapa Dar es Salaam, unasema Dar es Salaam ni jiji kubwa, nani atanifahamu? Nani atanielewa? Niende kanisani, nisiende kanisani? Sikiliza, hauji kanisani kwa sababu ya mchungaji, unakuja kanisani kwa sababu ya kiroho chako, ya maisha yako, ya uzao wako na vijukuu vyako vitakavyokuja baadaye. Kwa hiyo upako unatembea kwenye nyumba yako kupitia wewe. Haleluya, haleluya! Na ndio maana Joshua anasema amueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kwa nini anawaambia amueni? Kwa sababu baraka ni zao. Oh, haleluya, haleluya. Jambo la pili, don't exaggerate. Usikuze mambo. Namna ya kuiweza shida. Kitu cha kwanza, usidharau. Hao watu wenye nguvu hawakudharau shida. Kitu cha pili, hawakuikuza shida. Do not amplify a problem. Unaikuza shida inakuwa kubwa. Shida inakuwa kubwa. Mithali 23 mstari wa 7, Biblia inasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyojiona ndivyo ulivyo. Mithali 23:7,
ndivyo ulivyo.
Na kwa kawaida kuikuza shida ikionekana ni kubwa, maana yake ni kubwa kuliko Mungu wako, ni kubwa kuliko imani yako, ni kubwa kuliko karama au hazina ambayo Mungu amewekeza ndani yako. Na mimi nikwambie, Mungu amekujalia hazina ya pekee ya kuweza kukabiliana na shida zinazokuzonga. Mungu amekuwezesha. Hii shida unaiona ni kubwa, ndivyo ilivyo. Hii shida unaiona ni ndogo, ndivyo itakavyokuwa. Wewe unajiona ni dhaifu, ndivyo utakavyokuwa. Wewe unajiona una nguvu, ndivyo utakavyokuwa, kwa sababu unayalinganisha mambo yako.
Na wewe ulivyo, hulinganishi yale mambo na Mungu unayemwamini. Wana wa Israeli kuna maeneo walishindwa kwa sababu kuna majamaa yaliyokuwa yanakuza shida.
Haleluya.
They were amplifying problems.
Wanakuza shida.
Wana wa Israeli wakatumwa kwenda Kanaani, kwenda kuipeleleza ile nchi wanayoenda. Walivyotumwa kwenda Kanaani, kuna watu wawili walileta habari nzuri, kuna watu 10 wakaleta habari mbaya. Wale watu 10 wakaleta habari zifuatazo.
Wanakuza mambo. Haleluya. Wanakuza mambo.
Wale watu 10.
Musa akasema ni wakati wa kusikiliza taarifa za wenzetu ambao walienda kuangalia nchi ambayo tunaienda, nchi iliyojaa maziwa na asali na matunda yote, mizabibu viko kule. Wakaja majamaa 10 wakapanga mstari, wakawa wanatazamana, nani aanze jamani? Nani aanze? Akaanza mtu mmoja.
Jamani,
Sisi 10 hapa tuliosimama
tunaleta taarifa moja wote. Ni kweli ile nchi imejaa asali, ni kweli ile nchi imejaa maziwa, kuna mabonde mazuri sana. Ni kweli nchi na matunda mazuri, mojawapo ni mizabibu, nayo tumekuja nayo kama mkungu wa ndizi hii hapa.
Walivyoongea haya mambo, wakakuta kila mmoja anayetoa taarifa tayari machozi yanaanza kutoka, wakajua kuna shida. Unajua
unapoingia kwenye habari mbaya na uso unabadilika. Unapotaja habari mbaya, wakaanza na neno lakini, lakini kuna watu warefu, watu warefu. Yaani rafiki yangu alipokaa akajilinganisha nao,
yaani akajiona yeye ni panzi. Biblia inasema mkutano mzima ulianza kulia.
Wewe jaribu kuweka, tengeneza sura ya taarifa
itakayokufanya ulie.
Mkutano mzima ukaanza kulia. Isitoshe,
akasema isitoshe,
wale watu walivyo ni hodari, ni hodari. Ile nchi jamani inakula watu, inakula watu.
Kila mmoja akaanza kujiangalia alivyo, hivi tutaliwa na sisi. Kilio kikaanza.
Haleluya, haleluya. Habari nini? Mbaya. Mkutano mzima ukanyong'onyea, watu wote wakakata tamaa. Oh, haleluya. Na zaidi wakasema haitoshi,
ile nchi ina maboma, kuna ukuta umejengwa. Angalia wanavyoongea. Uliwahi sikia na mambo kama haya? Eti ukuta uliojengwa unagusa mpaka mawingu kule juu.
It touches the sky. The walls are tall to the sky. Kuta ni ndefu mpaka kule kwenye mawingu.
Jamani, jamani, hata kama mimi sikuwepo, huo ni uongo kabisa. Mimi sikuwepo, lakini huo ni uongo.
Kwamba zile kuta za ule mji zinagusa mawimbi juu.
Huko sikukuza mambo kwa wapendwa.
Lakini akatokea Joshua na Kalebu, wakasema ni kweli ile nchi iko hivi, ile nchi iko hivi. Oh, wakakumbuka matendo makubwa ambayo Mungu aliwatendea wanapotoka huko Israeli, ishara na maajabu na miujiza. Wakajua yule Mungu aliyetenda pamoja nao bado hajawaacha, ataingia nao Kanaani. Wakasema lakini ile nchi pamoja na Bwana tunaenda kuingia, tunaenda kutawala, tunaenda kumiliki. Na mimi siku ya leo nitoe neno la kinabii mbele zako. Shida ulionayo uliyeikuza imekuwa kubwa zaidi ya mlima Kilimanjaro, uliyeikuza imekuwa kubwa zaidi ya imani yako, uliyeikuza imekuwa kubwa zaidi ya Mungu wako, uliyeikuza imekuwa kubwa zaidi ya hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Leo hii ninasema shida yako ni ndogo sana mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Maana Bwana anasema ya kwamba hivi, hata kama una imani inayofanana na punje ya haradali, kama punje ya haradali.
Imani hiyo ilivyo ina uweza wa kuhamisha mlima. Mungu anataka imani inayokuwa. Imani yako lazima ikue katika shida ulionayo. Ni kweli shida leo imekutesa, shida leo imekunyanyasa, lakini ndani ya shida imani yangu inakuwa. Ndani ya shida imani yangu inakuwa. Hata kama ni ugonjwa, nimeenda hospitalini, watu wanasema hawezi kutibika, ndani ya shida imani yangu inakuwa. Haleluya, haleluya. Unapomngoja Bwana kutoe kwenye shida, lazima imani yako ikue. Usikubali kufa na tai shingoni. Na mimi niseme neno moja hapa, ya kwamba hakuna mwanadamu mwenye kinga ya shida. Kila mmoja anakabiliana na changamoto na shida za maisha. Wengine hawana ada za shule, wengine hawana chakula, pengine wengine ni magonjwa, pengine wengine ni kukataliwa, pengine wengine ni kufukuzwa kazi, pengine wengine ni kutokupandishwa mishahara. Mimi nataka nikwambie hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Hizo shida ulizo nazo ni za kitambo tu, lakini wewe mtu uliye mgumu utabaki kudumu katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama mlima umefanyika katika maisha yako, yani jaribu limefanyika mlima, Biblia inasema milima na vibonde vyote vitashuka. E Zerubabeli, kwa Roho wa Bwana vyote vitashuka. E Zerubabeli, na mimi ninataka nikwambie kwa Roho wa Bwana ushuhuda unaenda kutokea maishani mwako, uponyaji unaenda kutokea maishani mwako, furaha, haleluya, vitatokea.
Hebu niongee neno moja kidogo. Hujaja nikuburudishe, umekuja usikie neno la Mungu la kweli ambalo kuna watu waliamini
wakapokea muujiza.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.